A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah bado tunaendelea na majina na leo tupo na topic mpya kabisa au unwani mpya. Video zilizopita tuliona majina, lakini katika heading ya a'dhaul jismi, viungo vya mwili, lakini viungo hivi tayari tumeshavimaliza. Leo tupo na topic nyingine kabisa ambayo kuwa inasema alfawakihu au thimar. Alfawakihu au thimar. Leo tuna matunda. Kwa hiyo leo insha Allah tutaanza kusoma matunda nambari 1. Kama unavyoona hapo, baada ya heading, chini ya heading utaona nambari 1. Kwa hiyo video itakayofuata utaona nambari 2. Kwa hiyo insha Allah leo tutajifundisha alfawakihu. Alfawakihu manake ni matunda, au unaweza ukasema athimaru. Ndio maana nikakuandikia maneno mawili hapo, alfawakihu au thimaru. Kwa hiyo yote ni matunda. Haya, bila kupoteza muda tuende moja kwa moja. Tunda letu la kwanza kabisa ni nanasi. Nanasi linaitwaje kwa Kiarabu? Nanasi kwa Kiarabu ni ananasun. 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 Ananasun manake ni nanasi. Ananasun, nanasi. Ananasun, nanasi. Yaani li neno ndo lile lile la Kiswahili. Ananasun, nanasi. Haya, tunda la pili ni zabibu. Zabibu zinaitwaje kwa Kiarabu? Zabibu kwa Kiarabu ni inabun. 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 Inabun manake ni zabibu. Inabun, zabibu. Haya, tunda jengine ni tufaha. Tufaha linaitwaje kwa Kiarabu? Tufaha kwa Kiarabu ni tufahatun. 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 Tufahatun manake ni tufaha. Tufahatun, tufaha. Tufahatun, tufaha. Kwa hiyo ndio hile hile tufahatun, tufaha. Jamani, kama nilivyoambia, kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili ndo hayo hayo ya Kiarabu. Nitakuja wekeni insha Allah, nitakuja wekeni baadhi, lakini yapo mingi sana, kama hiyo tufahatun tufaha, saatun saa, qalamun kalamu, samakun samaki. Kwa hiyo haya maneno insha Allah yapo mingi sana, kwa hiyo nitakuja kuwaekeni baadhi tu insha Allah. Kwa hiyo tunda jingine ni tufahatun. Tufahatun manake ni tufaha. Haya, tunda jingine ni chungwa. Chungwa inaitwaje kwa Kiarabu? Chungwa kwa Kiarabu ni burtuqalun. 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 Burtuqalun manake ni chungwa. Burtuqalun. Burtuqalun. Burtuqalun manake ni chungwa. Haya, tunda jingine ndizi. Ndizi inaitwaje kwa Kiarabu? Ndizi kwa Kiarabu ni mauzun. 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 Mauzun manake ni banana, ndizi. Mauzun. Mauzun manake ni ndizi. Haya, tunda jengine nazi. Nazi inaitwaje kwa Kiarabu? Nazi kwa Kiarabu ni narjilun. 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 Narjilun manake ni nazi. Nazi tunayopikia sote tunaifahamu. Kwa hiyo narjilun manake ni nazi. Jamani, tunasoma majina. Tunasoma majina manake ukija ukifika katika utungaji wa sentence ijewe ni wepesi kabisa. Lugha unayoiongea, ukimwona mtu anaongea lugha ya Kiarabu kutoka asubuhi mpaka alfajiri ya siku ya pili, anaongea vitu vitatu tu, narejea tena, anaongea vitu vitatu tu.
Anaongea majina, anaongea vitendo, anaongea na herufi. Bas, lugha ya Kiarabu nitaongea lugha ya Kiarabu kutoka sasa hivi mpaka siku 10 mbele. Naongea vitu vitatu tu, naongea majina, naongea herufi, naongea vitendo. Kwa hiyo bado insha Allah tupo katika majina. Kwa hiyo insha Allah ni juu yako kufuatilia video hizi, kwa sababu majina tukifika katika sentence itakuja kupa wepesi kabisa. Kwa hiyo nazi inaitwaje? Narjilun, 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 narjilun manake ni nazi. Haya, tunda jengine ni chenza. Chenza kwa Kiarabu inaitwa santaratun, santaratun, santaratun. Santaratun manake ni chenza. Santaratun, santaratun, santaratun manake ni chenza. Haya, tunda jengine ni doriani. Doriani, doriani linaitwaje kwa Kiarabu? Doriani kwa Kiarabu ni dorianun, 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 dorianun. Doriani manake ni doriani. Yaani ili jina ndo lile lile, dorianun, doriani, dorianun, doriani, dorianun. Jamani, majina kama nilivyosema. Kwa hiyo insha Allah kila unaposoma majina utakuta majina kama haya ni mengi sana yanayofanana na Kiswahili. Kwa hiyo insha Allah leo tutafikia hapa, na hisi kupitia majina haya itakuwa tumepata faida japo kidogo. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia video itakayofuata ambayo kuwa itakuwa ni video nambari 2 katika topiki hii ya matunda. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.